Yesu kwetu ni rafiki.
Yesu kwetu ni rafiki.
Yeye huambiwa haja peke yake.
Waambiwa haja pia.
Tukiomba yeye anasikia na kujibu.
Ukiomba kwa Baba,
Maombi asikia Yesu.
Maombi asikia.
Lakini
Lakini twajikosesha, twajitweka
Kwenda kuwaombea wagonjwa ambao wengine wako nyumbani, wengine wamekuwepo hospitalini, bado hawawezi. Tunahitaji Bwana akapate kuwagusa. Tunaenda kumwombea Sedekia Elia ambaye alikuwa amelazwa. Tunaenda kumwombea Faraja Mwalila. Tunaenda kumwombea Imani Matayo. Asubuhi ya leo alikata tamaa. Alikuwa amekata tamaa ya maisha, amekata tamaa ya ibada, amekata tamaa ya wokovu. Pengine alitaka kuacha hata kanisa. Inawezekana ni wewe uliyemshika, lakini Bwana anaenda kuweka matumaini mapya, anaenda kuweka ufahamu mpya. Tafuta mtu mmoja mshike, na kama umekuja na ndugu yako, mdogo wako, mtoto wako, mke wako, achana naye, nenda kashike mtu tofauti. Tafuta mtu mwingine tofauti. Yuko mtu ambaye amekata tamaa asubuhi ya leo, na Bwana anaenda kumtengeneza. Bwana anaenda kumpa matumaini mapya. Bwana anaenda kukurejeshea tena uzima. Yuko mtu hakujua atafanya nini, lakini Bwana anaenda kufungua kwenye moyo wake na kukuonyesha njia utakayoendea. Yuko mtu anahitaji msaada kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya utumishi alio nao, kwa ajili ya wito ambao Bwana anaweka ndani yake. Asubuhi ya leo inawezekana ni wewe uliyemshika. Yuko mtu anahitaji uponyaji wa afya yake na mwili wake. Inawezekana ni wewe uliyemshika na Bwana anaenda kumponya sasa. Hebu anza kufungua kinywa chako, tamka maneno. Neno la Bwana linasema kwa jina la Yesu Kristo, teka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Omba sasa, tabiri juu yake, tabiri matumaini, tabiri tumaini, tabiri faraja, tabiri uponyaji, tabiri tamaa. Alikesha tamaa na maneno na maneno, amesikia maneno akakata tamaa. Yuko mfungua mtu, yuko mtu anapokea nguvu mpya sasa, anafunguliwa sasa, anapata matumaini mapya sasa. Alikata tamaa. Yuko mtu ndoa yake inatengenezwa sasa. Yuko mtu alipata taabu kwa watoto wake, anawalilia watoto wake, analilia ndoa yake, analilia nyumba yake, analilia ndugu zake, analilia msaada. Omba sasa, omba sasa. Bwana anamgusa, Bwana anamfungua, Bwana anaweka mtu huru. Kuna mtu anafunguliwa sasa, kuna mtu anapokea tumaini, kuna mtu anapokea majawabu, kuna ndoa inaenda kuponywa sasa. Bora aje juu yake, tabiri nguvu ya Mungu juu yake. Yuko mtu anatamani kuziona nguvu za Mungu zikimgusa. Tamka sasa, tamka sasa, tamka imani kwa imani. Orabosaya rikataramosapa rabosaya tananama rikataranama rikatoranamosaya ramaya ndanamasaka rikataranamosaya ramasaya Ramasakatara Masaya, Rikadora Mosamaya, Rikatara Masaka, Ramayantara Masaya, Rikadora Mosapayata, Rabosapayantara Riketere Mosaya, Ramayantara Masaka, Rikatara Masaya, Ramayantara Masaka, Rabasakatara Masaya, Rikatoranamo, Ramayantaranama, Rikatarana Saba, Ramayantarana Mosaya, Rikatarana Masaya, Rabosakatara Mayada, Ramayantarana Masaka, Rakatarana Masaya, Rikatarana Ramosamataranama Masaya, Ramataranama, Riandoramosama, Rikatarana Mosama, Ramosapayatanama, Rikatarana Masaka, Rabosakatarana Masaya, Rikatarana Masapa, Rabosapaya Taranama, Rikatarana Masaya, Ramosaya, Rakatarama, Rikayarabosaya, Rikatarana, Rabosaya Taranama, Rabosakatara, Rikatarana Mosaya, Ramosakatarana Maya, Riantarana Masaya Taranama. Haleluya. Nasema haleluya. Hapana, hapana, nasema haleluya. Bado hiyo sio kelele ya watu wa Ebeneza. Nasema haleluya. Bado kuna watu wamekaa kimya. Nasema haleluya. Haleluya. Asante.
Sana Tehila family, Mungu awabariki. Mmefanya vizuri. Naomba mrudi kwenye nafasi yako, usikae kwanza. Kwa hizi dakika zipo, nataka tuzungumze habari ya somo ambalo nimeliita mataifa na lugha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni somo linaloambatana na kutimiza agizo kuu. Ni somo linalotokana na kutimiza agizo kuu. Watoto wameondoka, hatujawaombea. Agizo kuu kama ambavyo limeandikwa katika vitabu vya Injili. Kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19 inasema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haya maandiko mawili yaliyoandikwa na Marko pamoja na Mathayo, nikaona kuna jambo moja ambao wote walizingatia kwa makini sana. Walizungumza habari ya kubatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Marko anasema aaminie na kubatizwa, maana yake aaminie na kuamua kukaa chini ya mamlaka ya jina la Mungu Baba, mamlaka ya jina la Mungu Mwana, mamlaka ya jina la Mungu Roho Mtakatifu, huyo ataokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapotimiza agizo kuu, Biblia inasema kahubirini Injili kwa mataifa yote. Neno la Kiyunani linalotumika mataifa pale ni neno ethnos. Ethnos manake ni mataifa au makundi tofauti tofauti ya binadamu. Inaweza ikawa ni taifa kama Tanzania na nchi nyingine, lakini inaweza ikawa ni makundi ndani ya nchi hiyo hiyo. Inaweza ikawa ni makabila, inaweza ikawa ni makundi madogo madogo ndani ya jamii moja inaonekana kama jamii moja. Sasa wote hawa wanahitaji kufikiwa na Injili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mataifa haya yalianzia wapi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 10, Mwanzo mlango wa 10, ukianzia mstari wa kwanza, unaona jinsi ambavyo mataifa yaliyoko duniani leo tunavyoongea yalivyo. Kabla ya hapo, Mungu alikuwa amemuumba Adamu na mke wake Eva, na walikaa bustani ya Eden, na Mungu aliwapa masharti na kanuni za kuishi katika utakatifu na ushirika pamoja naye. Walipokosea, dhambi iliingia ulimwenguni. Adamu na mke wake waliondolewa kwenye ile bustani, wakaanza kuishi nje ya bustani. Lakini ukisoma Biblia inaonekana Adamu pamoja na pale kwamba pale bustanini Mungu alipomuuliza umefanya nini, Adamu hakuonyesha moyo wa kutubu. Hakumwambia Mungu naomba unisamehe nimekosea. Lakini maisha ya Adamu nje ya bustani yanaonyesha Adamu aligundua kwamba Mungu yupo na akaanza kuzaa watoto, akamzaa Kaini na baadaye akamzaa Abel. Habari za Kaini na Abel mnazifahamu, jinsi ambavyo Abel aliuawa na ndugu yake Kaini, na Kaini alivyokuwa mkorofi mbele za Bwana. Usiwe mkorofi mbele za Bwana. Mwambie mwenzako usiwe mkorofi mbele za Bwana. Mwambie usiwe na moyo wenye kiburi kama Kaini. Mwambie hivyo hivyo, mwambie usiwe moyo wenye kiburi kama Kaini. Kwa sababu utapotea. Kaini alikuwa mtiifu. Kaini hakuwa msikivu. Kaini hakuwa mwelekevu. Kaini ni binadamu pekee wa kwanza katika uumbaji wa binadamu, ukimwacha baba yake Adamu ambaye Mungu alimfuata. Mimi ninaweza nikasema Mungu mwenyewe aka anamhubiri Kaini ili Kaini abadilike. Usiwe kama Kaini ambaye anashupaza na kuwa mgumu kwa maelekezo. Katika maisha ya wokovu ambayo tumeishi, nimeshuhudia watu ambao wana moyo mgumu nadhani kuliko hata Kaini, na wamo kanisani sometimes. Juzi juzi hapa nilikuwa Nimeenda Arusha kama wiki moja iliyopita hivi, kwenye kanisa mojawapo kule Arusha. Kuna ndugu nilikuwa namfahamu. Alikaa kanisani, mwanzoni alikuwa vizuri, baadaye alipofanikiwa akawa tajiri, akaanza moyo wa kiburi. Akaanza moyo wa kiburi, akagombana na mchungaji kwa sababu alipata uwezo wa fedha. Kwa hiyo akija kanisani anataka vitu viende anavyodhani yeye. Wala hakuwa mzee wa kanisa, wala hakuwahi kuwa hata shemasi. Akitoa sadaka yake alikuwa anatoa dhabihu nyingi tu, anataka ajue imefanyia nini. Akajikuta amegombana na mchungaji. Mchungaji alimuonya sana. Nakumbuka yule mzee mchungaji alimpenda yule jamaa kwa sababu mama mkwe wake alikuwa ni bibi mmoja mzee ambaye alimpenda Mungu sana kanisani. Kwa hiyo mchungaji akawa anamuonya sana yule jamaa. Lakini jamaa alishupaza shingo, akawa na kiburi. Nadhani kiburi chake kilizidi cha Kaini. Akakataa kusikiliza maonyo. Haikuchukua muda mrefu, Mungu akaanza kushughulika naye. Mali zake zikaporomoka, biashara yake ikaanza kufa. Pale mjini Arusha alikuwa ni kati ya watu maarufu, lakini biashara yake iliisha, akarudi sifuri. Kitu kinachonisikitisha kuliko vyote, na ndoa yake ikasambaratika. Hiyo ndo mbaya zaidi. Kuishiwa mali sio mbaya, lakini kuharibu ndoa na maisha ya Kikristo ndio mbaya zaidi. Juzi nikiwa Arusha, nikawa nimeuliza habari zake. Waliniambia tu hatujui yuko wapi, aliendaga Moshi sijui wapi, lakini maisha yake yameisha. Nikauliza yuko hai? Kwa sababu nilitamani hata kama yuko hai, hata kama ningemuona nikae naye nimshauri, kwa sababu nilimfahamu. Usiwe na kiburi kama Kaini. Sema amen. Usiwe na kiburi kama Kaini. Kiburi kinaweza kikakuangusha ukafa, ukapotea. Huyo ndugu sijui kama yuko hai, lakini kama yuko hai namwombea rehema za Mungu, Mungu amsaidie arejee, lakini sijui yuko wapi. Kaini akamuua ndugu yake na akaendelea na kiburi chake mpaka alipopotea. Uzao wa dunia ukaanza kuongezeka, watu wakatenda dhambi na makosa mengi. Mungu akaleta gharika, dunia yote watu wakafa, wakabaki familia ya Nuhu pamoja na watoto wake watatu na wakwe zake, kwa watu wanane tu. Baada ya hapo, baada ya gharika, wakatoka kwenye safina, na mlango wa 10 wa kitabu cha Mwanzo ndio unaonyesha sasa maisha mapya upya ya Nuhu na familia yake. Kwa hiyo wale watoto wake wakaanza kuzaa watoto. Alikuwa na watoto watatu wa kiume, Jafet, Shem na Ham, na wakaanza kuzaa watoto. Ukisoma mlango wa 10 utaona pale uzao, vizazi vya wale watoto. Watoto waliozaliwa kwa Shem utawaona pale. Watoto waliozaliwa kwa Jafet utawaona pale. Watoto waliozaliwa kwa Ham utawaona pale. Na jinsi walivyokuwa wanaendelea kupanuka. Na kila uzao waliotajwa pale ni wa kiume peke yake. Kila uzao ukafanyika taifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila uzao ukafanyika taifa. Wakawa wengi, wakaongezeka. Walipoongezeka juu ya nchi, wakawa wameongezeka kwa sehemu. Tunafika mlango wa 11. Wakawa wamekaa pale. Kabla mlango wa 11, tusome mstari wa 20, wa 30, mstari wa 32 wa mlango wa 10. Biblia inasema Hizo ndizo jamaa za wana wa Nuhu kufuata vizazi vyao katika mataifa yao, na kwa hao mataifa yaligawanyika katika nchi baada ya gharika. Unaona, waligawanyika katika nchi. Sasa mstari wa 11 unazalisha jambo. Unasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Hebu sema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Maana yake wote tulikuwa tunaongea lugha moja. Hakukuwa na lugha tofauti. Hapakuwa na lugha kama sasa hivi kuna Kinyakyusa, kuna Kichaga, kuna Kiha, kuna sijui Kinyaturu, kuna sijui Kinyiramba, kuna Kinyamwezi, kuna Kipare, kuna Kizaramo, kuna Kipogoro, kuna Kindali na kadhalika. Haikuwa hivyo, wala haikuwepo habari za Kiswahili na Kiingereza na Kifaransa na Kichina. Haikuwa hivyo. Tulizungumza lugha moja. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, hii tunaposema Kiswahili kwa lugha nyingine ni Kitanzania. Yaani kwa maana nyingine ni nini? Hebu sema ni nini? Ni Kitanzania. Alafu tunazungumza tunasema Kiingereza, maana ni lugha ya nchi ya Uingereza. Kifaransa ni lugha ya nchi ya Ufaransa. Tayari kwa kuzungumza tu hivyo kwamba ni Kifaransa, ni Kichina, ni Kihindi, ni Kiingereza, sijui ni Kijapani, sijui ni Kikorea, tayari ni utengano. Yaani maana yake ni watu wako kwenye himaya fulani, wamejifungia mahali fulani kwa mipaka yao, wanaongea namna yao. Sasa hiyo ndio lugha iliyoko ya leo, haikuwepo wakati huo. Watu wa Mungu, tunaelewana? Wakati huo haikuwepo. Watu walizungumza lugha moja. Ndio anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare, na ilikuwa ni rahisi sana kukubaliana kwamba twende mahali fulani. Wakasafiri wote wakaenda pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujenge miji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Sasa lile neno tujifanyie jina, hilo ndio lilikuwa tatizo la hawa watu. Tujifanyie jina, manake tujitengenezee ukuu, tuwe wakuu kwenye nchi, tutawale tunavyoona. Alafu akasema tujenge mnara huo kumbukumbu ufike mpaka huko mbinguni, ili tusitawanyike, tubaki hapa hapa. Hilo ndio lilikuwa kosa. Watu wa Mungu, tunaelewana? Ilikuwa kosa. Kwa sababu Biblia inasema Mungu alipomuumba Adamu na Eva aliwabariki, akawabariki, akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu ameumba nchi, ameumba dunia kubwa. Alafu hapa kuna watu wameamua kukusanyika sehemu moja wasitawanyike. Yaani ni kama vile walikuwa moja kwa moja wanamwambia Mungu hatutatawanyika. Wanasimama moja kwa moja, straightforward, kwa lugha zile za hesabu zamani, perpendicularly na agizo la Mungu. Si ndio? Perpendicularly na agizo la Mungu. Mungu anasema mkaijaze nchi. Wao wanasema tusitawanyike katika nchi. Kwa hiyo wakafanya hivyo, wakasema tusitawanyike katika uso wa nchi ili tusiende huko. Biblia inasema mstari ule wa 6, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja, ni taifa moja na lugha yao ni moja. Wakati ni taifa moja. Sasa hivi tuna mataifa mengi, maelfu ya mataifa. Kwa hiyo anasema na lugha yao ni moja, na haya ndio wanaoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote. Unaona, Kwa hiyo Bwana akaja kutimiza lile alisema mwanzo kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo Bwana sasa anakuja anawatawanya wenyewe. Kwa hiyo Bwana Biblia imesema amewachafulia lugha, lakini nadhani Bwana aliwabadilishia lugha, akaweka lugha tofauti kwa kila mtu ili awatawanye wajaze uso wa nchi. Na watakapowatawanya, pale atakapoangukia mtu, pale Bwana alipochagua, kama alivyochagua mimi na wewe tuwepo Tanzania, usiweze kurudi Uingereza au kwenye nchi nyingine mkapatana tena, kwa sababu hamtaelewana lugha. Kwa hiyo hamwezi kupatana mkasema tufanye jambo fulani, sio rahisi. Ni mpaka upate fursa ya kujifunza ile lugha yao, na kwa kipindi hiki hiyo fursa hamna. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana akawatawanya kutoka huko, mstari wa 8, waende usoni mwa nchi yote, wakakaa wakaacha kujenga ule mji. Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote. Na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Akawatawanya waende wapi? Usoni pa nchi. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Akaanza kutaja pale sasa mataifa. Watoto wale wa Nuhu wakatajwa tena, Shemu, Jafet na kadhalika wakatajwa, na watu waliozaliwa kwao wakatajwa. Na hao watu tungekuwa tunafanya somo la Bible study la kusoma kwa undani, tungesoma kila mmoja na ungejifunza kila mmoja ndiye anayehusika kuunda taifa lipi. Haya mataifa mnayosikia huko duniani, Ulaya, China, Urusi, Waarabu, wa Afrika, sijui Amerika, sijui wapi, ungejua kwamba ni nani ni baba yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisikie amina kama unaelewa. Jamani, amina. Kwa hiyo Yesu akawaambia, nendeni mkasubiri ahadi ya Baba. Na siku ile Yesu akachukuliwa mbele ya macho yao, akapaa kutoka katika macho yao. Wale wanafunzi walirudi wakaenda kukaa katika nyumba fulani iliyokuwa mahali pa juu. Walikaa siku 10 wakiwa kwenye maombi na kusubiri. Baada ya siku 10 ndio ikawa imefika siku ya Pentekoste, siku ya 50 baada ya Pasaka. Kumbuka Yesu alisulubiwa wakati wa Pasaka. Watu wa Mungu, mnanielewa? Na mtajifunza hiyo wakati wa Pasaka tena. Yesu alisulubiwa wakati wa sherehe ya Pasaka ya Wayahudi. Na kutoka pale mpaka siku anapaa, alikaa siku baada ya kufa akafuka siku 40, na baada ya hapo siku 10 wale wanafunzi zikawa siku 50. Ndio maana neno Pentecost. Sasa tunajifunza nini hapa? Ninapotaka kwenda kuomba, nimesema mwezi huu mpaka tutaadhimisha ile wiki ya mwisho, Jumapili ya mwisho ya mwezi huu, tutakuwa na sherehe kubwa sana hapa kwa ajili ya mataifa. Lakini kabla hiyo wiki tutakuwa na maombi ya siku 2 au 3 ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuombea mataifa, kwa ajili ya kuombea umisheni, kwa ajili ya kuombea makabila yetu. Na kila mtu ataombea kabila lake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaombea mataifa mbalimbali, lakini tutaombea na kabila letu wenyewe. Utaombea jamaa zako. Inawezekana umetoka huko kwenu, unafahamu kwenye jamaa yangu, kwenye ukoo. Inawezekana umetoka kwenye kabila wameokoka, lakini ukoo wenu, inawezekana ukoo wenu hawajaokoka. Ukoo wa baba yako, ukoo wa mama yako. Inawezekana wewe ni mke na mume. Inawezekana ukoo wa wakwe zako na ukoo wa baba zako, mama zako. Kwa sababu kama umeolewa tayari mna familia 4 za kuombea. Umenielewa eh? Tayari mna familia ngapi? 4 za kuombea. Una ukoo wa baba yako, una ukoo wa mama yako, una ukoo wa baba mko wako, una ukoo wa mama mko wako. Una familia ngapi? 4. Na unajua mambo yanayoendelea. Wengine unajua ni waganga wa kienyeji, wengine unajua wanafanya mambo haya, wengine kwa mfano sehemu zingine huko mikoani watu mko pita pita, wengine wana tabia za ulevi tu, wengine ukienda ni tabia za uzinzi tu, wengine wana tabia hizi na hizi na hizi, na wewe unajua. Siku 3 hizo tutakuwa tunashughulika na hizo ngome na kuzibomoa na kuziharibu kwa jina la Yesu. Jamani, amina. Na tunataka tumwamini Mungu, tusikie Mungu amefanya, tupate majibu kwamba kutoka mahali fulani watu wetu wameokoka, kutoka mkoa fulani watu wetu wameokoka.
Watu waje watoe shuhuda na kumshukuru Mungu kwamba baba yangu alikuwa hivi, namshukuru Mungu ameokoka. Tunataka shuhuda kama za binti moja hapa anaitwa Mariam. Alitoa shuhuda akasema, mimi nilikuja mwenyewe kanisani hapa, lakini nimemwomba Mungu, nimekuja kumlilia Mungu, nimeleta maombi yangu, nimeweka kwenye box yameombewa na wazazi wangu wameokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutafanya maombi zile siku tatu za kumaliza wiki ya mwezi huu wa 11. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini kilitokea? Lugha zilizokuwa zimevurugwa pale Babeli ambapo mataifa walitawanywa walipokuwa na ila na nia ovu, Mungu akaja akawavuruga, akawapa lugha tofauti tofauti, wakawa hawaelewani tena, akawapeleka kwenye nchi mbalimbali. Hizo lugha tunaziona zinapata uisho tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaongea lugha tofauti, lakini kwa kujaza nguvu za Roho Mtakatifu wote tunazungumza lugha moja, na ni lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa kujaza Roho Mtakatifu, wewe ambaye ulikuwa ni taifa tofauti, kila mtu alikuwa anakaa kwenye nchi yake tofauti, Bwana ametuleta pamoja kwa sababu ya wokovu ambao ameuleta Yesu Kristo, kwa sababu ya kifo chake pale msalabani. Ndio maana tumekusanyika hapa, tumetoka mikoa mbalimbali, tumetoka makabila mbalimbali, hatufahamiani, hatukujuana, lakini tunaishi kama watoto wa baba mmoja, tunaozungumza lugha moja, tunaopendana kwa moyo mmoja, tuwenye nia iliyo nia moja. Tunamwangalia Baba aliye hai, tunamwangalia Mungu wetu aliye hai. Tumekaa hapa tunasema Mungu Baba ni baba yetu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si kitu kizuri jamani? Maana yake ni lazima kujaza Roho Mtakatifu. Yaani hii imetuleta hapa ni wokovu, ni nguvu za Kristo. Tumerejeshwa upya tena. Haleluya. Yaani ni kama ile shida iliyotokea Babeli, Bwana ameirevise, ameifanya upya. Ndiyo, bado tutabaki na lugha za kimakabila, lakini bado tunaongea lugha moja. Tunaelewana. Tunaposema Yesu ni Bwana, wote tunaelewa. Tunaposema Yesu anaokoa, wote tunaelewa. Tunaposema Mungu ni Bwana, anastahili sifa, wote tunaelewa. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Na hiyo ndio Baba anataka. Na hiyo haipatikani kwingine, inapatikana kwa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu alipokuja, Biblia inasema yeye ni Adamu wa pili asiyekuwa na dhambi, wala hakuzaliwa katika dhambi. Adamu wa kwanza aliumbwa asiye na dhambi, akatenda dhambi, naye akafa mwenye dhambi. Lakini Bwana Mungu Baba yetu amemleta Yesu, naye ni Adamu wa pili asiyekuwa na dhambi. Naye tunapomwamini, kila amwaminie anabadilishwa, anazaliwa upya. Tunazaliwa ndani yake watoto wapya wa Mungu ambao Baba ametuunganisha ndani yake. Tusome neno la mwisho alafu tufanye maombi. Simama kwa miguu yako pale ulipo.